Ya 4 mstari wa 5 na wa 6 unasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya.
Tazama nawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana dhiki kuu, aigeuze mioyo ya watoto kwa mababa, ili nisije nikaipiga dunia laana. Tazama nawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana dhiki kuu, aigeuze mioyo ya watoto kwa mababa, ili nisije nikaipiga dunia laana. Andiko hili limetimia, Eliya huyo ni ndugu Branham katugeuza
Andiko hili limeshatimia, sio unabii tena, ni historia. Haleluya!
watoto mioyo imerudia kwa baba wa Pentekoste.
Hiyo ni kweli.
Andiko hili limetimia, Eliya huyo, Eliya huyo ni ndugu Branham katugeuza, katugeuza yeye watoto mioyo imerudia kwa Pentekoste.
Haleluya! Ufunuo sura ya 10 mstari wa 1 mpaka wa 7 utayaona
haya. Yohana uyatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na ngurumo saba, usiandike hadi malaika wa saba pige baragumu, na hapo siri za ngurumo zitafunuliwa. Yohana uyatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na ngurumo saba, usiandike hadi malaika wa saba pige baragumu, na hapo siri za ngurumo zitafunuliwa. Andiko hili
Andiko hili limeshatimia. Hiyo ni kweli, sio unabii tena.
malaika huyo wa saba
Yes, ni historia. Mungu hutimiza neno lake, kulifasiri kwa kulitimiza kile limesema. Aliposema bikira atachukua mimba, bikira akachukua mimba, hiyo ndiyo tafsiri yake. Aliposema nitawapelekea Eliya nabii, na Eliya nabii anapokuja duniani, hiyo ndiyo tafsiri yake. Mungu hufasiri neno lake kwa kutimiza kile hilo neno lilichosema. Haleluya!
Andiko hili, andiko hili limetimia.
Nakushukuru Bwana Yesu kwa kuniletea nabii, kwa kuniletea nabii wa kweli aliyethibitishwa kimaandiko, aliyethibitishwa na nguzo ya moto, aliyethibitishwa hata kwa sayansi. Je, ndugu na dada yangu, utampokea nabii huyu?